Tatia unakopa mikopo kibao lakini unakunywa chai yani kishida.
Na kunywa chai kishida, si mikopo. Mimi nasomesha, lazima nikope na nalipa kodi, nalipa sungusungu, nalipa taka. Mimi jeshi.
Eh?
Mimi si dangi.
Wewe udangi kumbe.
Mimi si dangi, mimi kazi yangu kufua. Sana
Kazi yako kufua.
kufua.
Eh?
Naitwa mtu ukiwa na nguo yako ukiniita na kufulia, deklina nasubiri.
Daklida.
Deklina nasubiri.
Huu mkopo unaitwaje?
Huu unaitwa Momara. Mimi ndo mwenyekiti.
Mom. Eh.
Mtu asipolipa ndo shengesha tu.
Hivi kwa mfano kama mtu anasumbua kulipa inakuwaje?
Naenda mi peke yangu nikiwaita na jeshi langu, kuna ile mali yale unamfuata Adija Manja hiyo atendeni force, tunatia tagi la watu watatu.
Huyu anaitwa Tatia binti Abdallah huyo. Ni mzaliwa wa Buguruni lakini maisha yake yote yako Mwananyamala.
Buguruni inajulikana, Tandika najulikana. Tandika almaarufu Tatu Jolile.
Yaani Tatie wewe jinsi ulivyo, kuna dada mmoja naye anakaa Kigogo anaitwa Chuma Kobelo. Yaani na yeye sawa sawa mna mabalaa. Mwenyewe unakunywa kichai chako.
Mimi naona huyo dadangu, naona unipambanishe naye.
Eh.
Tutakuwa jeshi la watu wawili. Yaani mambo yetu itakuwa lele lele. Yaani ndio hivyo, nataka staki. Yaani huu Momara.
Mm.
Yaani nakopa mikopo lakini nalipa. Na nikikimbia sikimbii, najificha. Kuna kukimbia na kujificha. Sijifichi, sikimbii jiji. Najificha afu natafuta kopo lingine nalipa.
Yaani ndwindwa.
Yaani ndwindwa hiyo inaitwa.